Ndugu mgeni rasmi, risala hii imegawanyika katika vipengele 6 ambavyo ni utangulizi, historia ya darasa, mafanikio, changamoto, mapendekezo na hitimisho. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kubwa sana kukaribisha katika hafla yetu ya kidato cha 4 mwaka 2024. Tunashukuru sana kwa kuitikia wito wetu na kushirikiana nasi. Aidha, tunapenda kuwakaribisha walimu, wazazi au walezi, wageni waalikwa na watu wote katika mahafali yetu ya kidato cha 4 mwaka 2024. Karibuni sana. Historia ya darasa. Ndugu mgeni rasmi, tulianza tukiwa wanafunzi 72, wasichana 34 na wavulana 38. Na mpaka sasa tupo wanafunzi 31, wasichana 11 na wavulana 20. Wengine wameshindwa kufika kutokana na sababu mbalimbali kama vile uhamisho na kuacha shule. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa mambo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kitaaluma kupeleka wanafunzi kidato cha 5, cha 6 hadi vyuoni. Tumefanikiwa kimichezo na kutoa wanafunzi nje ya mkoa wa Songwe. Tumefanikiwa kupata huduma mbalimbali ikiwemo maji na umeme. Tumefanikiwa kupata vitabu vya kujisomea. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo mafanikio hapakosi changamoto. Shule hii imekabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo ni ukosefu wa printer mashine kwa ajili ya kuchapishia mitihani, ukosefu wa vifaa vya michezo ikiwemo jezi za wasichana na wavulana, mipira pamoja na magoli ya chuma, hamasa ndogo ya wazazi juu ya utoaji wa michango ya chakula shuleni, hivyo kupelekea kukosa pesa ya kumlipa mpishi, vyombo vya kupikia, muda mwingine kukosa chakula shuleni.
Ndugu mgeni rasmi, mnamo mahafali ya mwaka 2023 aliyekuwa mgeni rasmi Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Songwe Mheshimiwa Philip Mulugo alitoa kiasi cha milioni 3 kwa ajili ya ununuzi wa photocopy machine. Taratibu za manunuzi zinaendelea. Hivyo tunaendelea ili tuweze kukamilisha, tuweze kununua hiyo photocopy machine. Pia wewe kwa sababu umekuwa ni mdau mkubwa na mfanyabiashara, unaelewa changamoto za manunuzi kwa sasa. Zinaenda taratibu sana mpaka kufikia hatua umenunua. Hivyo na wewe tunaomba msaada utusaidie printer ili iwe kama kitu cha ziada, hata tukipata changamoto ya photocopy machine tuweze kuitumia, lakini tumike kwa shughuli zetu pia za kiofisi na sio kubwa za mitihani. Lakini ndugu mgeni rasmi, tunaomba jingine dogo la vifaa vya michezo, jezi za kike na za kiume, mipira na vifaa vingine ambavyo kikupendeza vya michezo.
Kwanza nipende kuwashukuru sana wanafunzi ambao mmevumilia, mmeanza kidato cha kwanza mwaka 2021 na 24 hii hatimaye mnahitimisha. Mmevumilia, mmefanya vizuri, na nipende pia kuwapongeza wazazi wa watoto hao ambao wameendelea kuambatana nao kwa pamoja na kuwasisitiza kwamba elimu ni muhimu na ndio msingi wao ulio imara, na naamini ndio kwa maana wamefika mahali hapa. Kwa wazazi, Mungu awabariki sana. Lakini ninyi watoto ambao mmekuwa mkivumilia tangu 2021 hadi leo, pia na nyinyi Mungu awabariki sana, msiishie hapo tu. Na ndio kwa maana ni maombi yetu kwamba mnapomaliza mahali hapa, hii ni stage ya pili, mlianza shule ya msingi, stage hiyo mkaivuka, mmefika sekondari, na stage hii mwivuke muende advanced na mpaka chuo, na hatimaye ndoto zenu ambazo mmeendelea kuzitafuta mkazipate. Lakini pia nisisitize tu kwamba nimelisikia risala hapa kwamba kuna wazazi kuto kuwajibika katika majukumu yao, lakini niwaambie kitu chochote kile huwezi kukiuza kwa gharama kama thamani yake ni ndogo, na ndio kwa maana tunalazimisha watoto hawa tuwasomeshe ili kuwajengea thamani yao hiyo kubwa, hata pale tutakapoenda kuanza maisha, tutakapopata mwenza, basi hata kile unachokitaka unaweza kukipata.
Lakini mtoto huyu usipompa haki zake za kimsingi, ukamwacha tu analandalanda mitaani, tegemea hata kuolewa itakuwa ni bahati, lakini akiolewa ukipata hata ng'ombe, basi wewe ni Mungu tu amekusaidia, kwa sababu hana thamani yoyote. Thamani ya mtu inategemeana na kile alichojifunza au anachokimiliki. Kwa watoto hawa kumiliki kwao ni elimu. Kwa hiyo tuwajengee misingi iliyo thabiti ili heshima yao hawa watoto iendelee kuwa kubwa. Shukuru sana mwalimu kwa sababu mmepata ndoto hizi na akili ya kwamba angalau watoto wanapokuwepo mahali hapa waendelee kupata chakula cha mchana. Hata kama wangekuwepo nyumbani kwao watoto hawa bado wangepata chakula cha mchana. Mimi ni shahidi, ni nakaa nyumbani mchana lazima nile, asubuhi lazima ninywe chai na jioni pia lazima nile. Kwa hiyo hata nyinyi wazazi mnapoambiwa kuchangia habari ya chakula shuleni, msifikiri kwamba wanawaonea. Na kuna wakati mwingine ni kwa sababu tu ya umaskini, tuseme ukweli. Umaskini siku zote hujawahi kumwacha mtu salama. Inawezekana mnafikiria mkichanga kwamba walimu ndio watakao kula. Yaani je, kwa mfano kama mimi nikija nyumbani kwako siwezi kula? Yaani wazazi lazima tuwe na uelewa mkubwa. Watoto ni wengi hawa kuliko hata walimu wenyewe. Nimeangalia kwenye risala zao hapa, walimu ni wachache sana, ambapo hata hivyo wanajitahidi sana kulea familia hii kubwa. Kwa hiyo jitahidini kuwapa watoto wenu chakula ili wapate nguvu na uwezo wa kusoma. Mimi ni shahidi, mimi nimesoma shule za boarding, bila kula huwezi kusoma. Unapowapa chakula watoto hawa unasaidia wapate nguvu zaidi, angalau hata ile badala ya kwamba angewahi nyumbani mapema anachelewa, anakuwa analikapa baadhi ya mambo ambayo hakuweka sawa sawa. Na mimi mwalimu, japo kwenye risala sijaiona vizuri, lakini mimi nasema chakula ni muhimu. Na mimi kabla sijaenda mbali, lakini nasema kwenye chakula hapa mimi nitachangia 200,000, mtajua mtakako kuipeleka na mtanunua nini, kama ni sukari ni nini, watoto hawa wasome. Lakini pia niende kwenye swala la changamoto ambazo mmeziorodhesha hapa. Nimesikia changamoto nyingi sana. Hili swala la printer ambalo mmeniomba, mimi nalichukua moja kwa moja na naenda kulitekeleza, na printer hii mtaipata kama wiki hii ikiisha, basi wiki ijayo printer hii mtakuwa mmeshaipata ili muweze kuendelea na majukumu yenu mengine. Lakini pia nimeona changamoto zingine ambazo mmeniomba niweke kipaumbele. Mmesema wanafunzi hawa hasa wa kike upande wa michezo sare wamekosa, kwa maana jezi. Hizo jezi nafahamu timu ya mpira inakuwa na watu 11 na yule mwingine 12, yule goalkeeper, si ndio hivyo? Ya, kwa hiyo hizo jezi mimi nitajitoa. Kama mnapendelea rangi fulani mtaniambia kwamba bwana sisi tuletee rangi hii. Mimi wanasemaga cha kupewa hakikataliwi, lakini mnaweza mkakikataa mkataka kile mnachokipata pia, ili mwakani msije mkarudia tena kuomba kitu kile kile. Na mipira si mnayo, lakini kwa maana hii shule tangu imefunguliwa mpaka sasa hivi hamjawahi kucheza yani. Hivi hivi angalau kigumu eti. Safi kabisa. Sasa na hiyo mipira hiyo ni ya kina mama tu au hata ni nyinyi tu hao, hata wenzio wale waliopo kama mimi nao hawana mipira. Na wenyewe hawana eti. Tufanyaje? Tuwanyime wakajitafute au na wenyewe tuwaunganishe? Asante sana mwalimu, mimi nitatoa mipira mitano.